Kama Rado na pia moja kati ya watu ambao wanafanya kazi na QS Monda Entertainment, niseme tu ukweli kwamba kampuni ya QSJ Monda ni moja kati ya kampuni ambazo zimepita kwenye crisis iliyokuwepo all Tanzania nzima, crisis ambayo ilikuwepo Tanzania nzima. Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo havijawekwa sawa, especially kama alivyosema mzungumzaji aliyetangulia, music industry imebadilika, film industry imebadilika, lakini pia wasanii hawa ambao wako chini ya QS Monda J Entertainment sio wasanii ambao underground ambao wanafikiria kwamba nitatokaje. Sasa hivi kuna wasanii wengi, unapomwongelea MB Dogg unaongelea icon ya music Tanzania. MB Dogg ni kama jinsi ambavyo unaona kina J Martins, unavyowasikia kina wasanii wakubwa wa Afrika. So kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba QSJ Entertainment ni kampuni ambayo imejipanga, lakini pia katika kila biashara watu wanapita katika changamoto mbalimbali. Cha kuwahakikishia Watanzania, kila mtu tunajua ana mapenzi na MB Dogg na anatamani kumuona MB Dogg akija na kitu kipya, anatamani kuona Adija Nito, anatamani kuona Medislova, lakini ni lazima tujipange kupeleka vitu vizuri, kumaintain MB Dogg, kumaintain maisha ya MB Dogg. Man, unatakiwa kuwa na pesa. Leo hii hujawahi kumwona MB Dogg analalamika njaa, umenelewa? Hujawahi kuona msanii wa QS Monda J analalamika njaa za magumashi, na mkurugenzi yuko hapa. Tunachotaka kuwahakikishia Watanzania kwamba tunajipanga kwa ajili ya kudeliver the best kazi na si bora kazi. Kwa hiyo watu wavumilie kidogo, vyuma vilikuwa vimeleta magumashi na tunarudi vizuri.
Okay, sawa.
Son, yes.
Okay, sawa. Kwa hiyo Obama ndio malizie bwana. Yeah, Obama anafunga.
Utampa nafasi na Amo Genius naye azungumze kidogo.
Yeah, kwa maana hiyo, hiyo kauli yetu ya mzigo mbalika
Wasanii wanakuhitaji wako wengi kweli,
Ah, sawa, nakuja sasa tunamaliza.
tulikuwa tunajiandaa
wanakuhitaji, wanatakiwa kuondoka
Ah, nakuja.
namna ya kurudi kwenye mzigo
Andika
uwanzikana.
tuifute.
tunamaliza.
Ishafutwa na Rado. Ile maana kwamba tulikuwa tunajiandaa tunarudi kwenye mzigo mbalika tumeifuta kwamba tulipata crisis, ndio? Yaani mambo yaliyumba. Hiyo ndio si ndio jibu? Hilo ndio jibu.
Sio crisis kwenye kampuni, crisis kwenye industry. Wewe unajua hauwezi kuinvest bilioni 1 alafu ukaenda
No, ngoja Rado, tulikuwa tunazungumza na QS, kampuni kama kampuni. Wewe unahisi hii interview ina mataka mawili.
matatu mawili.
Wewe umekuja katikati. Okay, umekuja katikati. Yaani ulikuwa unazungumza na QS kama QS.
Basi tukazungumzia crisis ya industry.
Yeah.
Industry.
Ah, okay. Crisis ya industry. Ndio maana niliuliza kitu kimoja, unapofanya muziki hata inaweza kaja kalijibu. Unapofanya tasnia ya muziki, kila msanii akichukulia basi tumepata crisis. Kila huyu anazungumzia Rado, anazungumzia industry kwa jumla. Basi hata sisi tulikuwa na crisis. Okay, na sisi tungelala basi tufanye kazi. Tulikuwa na crisis, si ndio?
Kuna tofauti brother, msanii, samani brother, kuna tofauti.
Tulikuwa na crisis. Ngoja.
Msanii anapopita kwenye crisis inachukua muda mrefu. Sisi industry yetu ya filamu imeingia kwenye crisis mwaka 2012. You can imagine crisis ambayo film industry imeipitia imeanza mwaka 2012 baada ya kuwa introduced kwa kanuni mpya.
Kwa ujumla
Samani kujibu vizuri. Yes, niko very comfortable. Umenelewa? Tunapoongelea crisis ya msanii au crisis ya industry sio jambo la mwezi mmoja au miwili. Kwa hiyo mfano ni huo. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ndo inakuja juzi kutusaidia sisi kama wasanii wa filamu na wasanii wa muziki. Kulikuwa kuna matatizo COSOTA, kulikuwa kuna matatizo bodi ya filamu, kulikuwa kuna matatizo ya kisheria, kulikuwa kuna matatizo ya kanuni zinazoendesha hizi industry. Juzi ndo umemsikia Dr. Abbas ameenda kuweka sawa baada ya rais wetu kulifanyia kazi katika awamu yake. Kwa hiyo sasa hivi hiyo ina mfano mmoja. Unasema kuhusu let's say QSJ Monda Entertainment, lakini nitakukumbusha kuna watu kama Steps Entertainment. Mheshimiwa Rais alienda kuikomboa Steps Entertainment baada ya kupewa madeni ya bilioni 3. Sasa nani mwekezaji atakuwa yuko willing kwenda kuinvest kwenye industry ambayo haina profit? Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hata sisi tunachosema, kwa nini hii kampuni ni kubwa? Kwa nini hii kampuni ni bora?
Kwa nini hii kampuni ni kampuni ambayo inatakiwa kushikwa kwa mikono miwili? Hakuna msanii ambaye yuko chini ya QSJ Muonda analia njaa. Ndio maana nikasema ku maintain MB Dogg mmoja, ku maintain Adijanito. Huyu hujawahi kumuona hata ana rangi mbili. Unasikia? Ana rangi moja. Watu wanaspendi, na hiyo ni investment ambayo sisi tunahitaji kuilinda. Yes, of course. Yeah.
Sawa. Inaenda vizuri, iko poa sana, mdahalo mzuri sana. Na ndio maana mimi nikaja kwa ujumla nikasemaje, ilipata crisis tasnia kama tasnia, lakini tunaona wasanii wengine wanafanya kazi. Uongo bwana? Si ndio bwana? Tasnia imepata, angeniambia msanii mmoja mmoja ningemkubalia. Hapa tutabishana mpaka tufe. Tasnia imepata crisis kwa ujumla, lakini tunaona wengine wanafanya nini? Kazi na zinaenda kama ilivyokuwa mwanzo, sawa? Hiyo crisis ndio maana nikatolea mfano Rado. Kila msanii angesema basi mimi na crisis nilale basi.
Sasa mfano wangu uko hivi, samahani mkurugenzi, nimjibu ili aendelee na ili baadaye atachagua anatumia ipi.
Ya ngoja.
Iko hivi, nimesema crisis ya film industry imetokea mwaka 2012. Mimi nilikuwa natengeneza sinema moja, JB alikuwa anatengeneza sinema moja, Ray alikuwa anatengeneza sinema moja kwa bei ndogo, milioni 15 mpaka milioni 20. Huyu alikuwa manager JB, akwambie the real budget ya kutengeneza sinema moja kwa bei gani. Sasa katika hali kama hii, kukutana na mtu anatengeneza movie ya milioni 2, yaani mimi Rado nikatengeneze movie ya milioni 2, haiwezekani. Kwa hiyo huwezi kuniambia investment iliyofanyika na QS leo hii akamchukua MB Dogg akampeleka Tandale kule kwa mfuga mbwa kwenye ka studio kadogo kabaya kana joto, akaenda kutengeneza nyimbo akasema atakuwa haiwezekani. Kwa hiyo tunaongelea investment kwenye hizi industry. Kwa hiyo watu kufanya hizi roko wapo watafanya na waendelee kufanya, lakini utafanya kazi, si tunafanya sio kazi bora, kazi zenye uwezo na viwango zinahitaji investment.
Safi kabisa mheshimiwa. Sawa, safi. Huu moja ya sifa ambayo anayo kubwa bwana ni mtu ambaye anaweza kwenye movie anaweza akapiga sini yoyote ile. Yaani watu wakimleta kwenye ujambazi yeye ashaikuwa jambazi. Yaani
Huwezi maswali ya kuwaweka chini wasanii wetu.
ukimleta kwenye
Kuna kitu kimoja hapo nataka tujazie huyu Rado. Mimi mwenyewe kwanza kwenye movie nimemshangaa. Unajua wakati tunaanza kuandika tulikuwa tunaandika pamoja muziki yani mimi na mwanangu. Miaka mingi sana tunapanda stage kitambo hicho. Lakini ghafla siku moja nimetulia na mbona mwanangu kwenye movie alafu kapasua, huyu jamaa imekuaje tena? Sasa leo nimekutana naye baada ya miaka mingi, uje namwangalia hapo sipati moja wapo.
Hata mimi MB Dogg nilishangaa tu nasikia maneno mengi wanasema juu yako, nasema nani huyo? Watu wakaniambia bwana Dogi, na hapa ananiambia Chele Amani, ndio rafiki zangu tunapika ugali geto nini. Kwambia kwenye Dogi katutoroka. Zamani ukirekodi kwa mtu kama P-Funk Majani unaonekana wewe ndio umetoboa. Sasa Chele Amani ndo ananiambia da mwana katutoroka kaenda kwa Majani. Kwa hiyo mimi anavyonishangaa na mimi nilimshangaa hivi. Yeah, kwa hiyo by the way ni kwamba hizi industry ni industry ambazo zinaingiliana, zinashabiana, wasanii wanatakiwa wawe pamoja, lakini pia ni lazima sisi kama wasanii tuheshimu sana wawekezaji, kwa sababu bila wawekezaji hakuna industry ambayo itasogea. Na ndio maana nikasema mimi when it's come you talk about QS Muonda nitasimama katika way ambayo hukutegemea kabisa. Yeah, kwa sababu gani? Investors kama hawa, mimi na mifano mingi na so mifano, mimi ujue ni mwanaharakati kabisa wa film industry, nitakwambia ukweli wa tasnia hizi. Ukiangalia mtu kama Papazi, ile kampuni Jamali alikuwa ameinvest zaidi ya bilioni 1 na milioni 700, imekufa na unaijua. Kulikuwa kuna Prion waliinvest zaidi ya bilioni 3, imepotea. Sijui umeshanielewa. Kulikuwa kuna kina RICKMEDIA, kina sijui na nani, investors wengi wamekuja ambao wangekuwa hapa sasa hivi. We are proud kwamba DSTV wameweka dola 500,000. Sijui umeshanielewa. My brother, film industry mwaka 2010, 11, 12 mpaka 15 mwanzoni tulikuwa tunaweza kuchangia kodi sisi wasanii zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka. Huu ni muuzaji mmoja ambaye kwa ni Steps Entertainment. Leo sasa hivi hatuwezi. Sisi tulikuwa ni wakubwa kuliko mpira.
Ilikuwa muziki.
Yes, wasanii wa mziki walikuwa wanakuja kwa wasanii wa filamu kuomba jinsi gani watakata kwenye video. Lakini kulikuwa kuna love ya hatari. Ulikuwa ukimsikia MB Dogg, you just imagine, vuta picha, ulikuwa ukiambiwa MB Dogg au ukisikia Q Chief, sijui unaelewa, vuta picha ilikuwa ikoje? Sasa hawa watu hawajafa, hawa watu wapo, watu wa kuwekeza wapo. Mfumo ulikuwa sio rafiki kwa mwekezaji.
Asante sana Mzee Rado. My brother, tuko mwishoni na nahisi umekuta mdahalo umewaka moto. Na hivi vitu ndo tunavitaka ili watu wajue ni kitu gani ambacho kinakumba tasnia. Yeye lazima pasuke. Dado sasa hivi katoka jasho hapo. Wewe muangalia enda kutafuta nani ajifute kwanza. Hebu tusalimie watu kidogo.
Yeah. Bana, mimi naitwa Amo Genius, Amo the Genius himself, yani msanii wa QS Muhonda.
Umeelewa? Tunaboresha makazi yao, tuone malazi yao yatakuwaje, usafiri. Unapomtreat msanii apate ile kwamba ni five star, yani unaona ile kwamba kweli ama star. Kwa hiyo ni sehemu ya maboresho tu. Kwa hiyo kishindo kinachokuja, nchi hii itatikisika.
Sawa.
Ndio.
Kiona na tumeanza. Jibu zuri sana, tunashukuru sana kwa maelezo yako mazuri, na naamini mtu ambaye anatazama atakuwa na maswali mengine tena ya kujiuliza kuhusiana na kampuni ya Muhonda.
Ndio.
Maswali mengine mbele yangu hapa. Dada, kutambulisha, wewe ni nani, mwimbaji gani, na watu ambao wako mbali kidogo wakufahamu, na umemjuaje Bwana Muhonda na upo kwa ajili ya nini?
Okay, mi naitwa Natasha Lisimo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini huko mwanzoni kabisa nilikuwa nikijulikana kama Kajanito. Nimewahi kufanya nyimbo za Bongo Flava na kipindi hicho nilichokuwa nafanya Bongo Flava, QS Muhonda J, he was my manager. Yes, ni mtu ambaye alikuwa ana invest kwangu. Kwa hiyo sio tu kumjua kidogo kidogo, kuna kidogo, yani kikubwa yake namfahamu. As in boss, as in mtu ambaye ana roho nzuri ya kugusa watu. Anatamani maisha ya watu, yani anatamani kijana aishi ndoto zake, kwa sababu vijana tuko na ndoto nyingi. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi kilichonifanya hata leo nimekaa hapa, ninakumbuka uzuri wake, na si kana kwamba eti ndio umestop tangu nimetoka Bongo Flava kuja gospel, no. Bado kama alivyotoka kusema Japai hapa Obama, vitu viko kwenye process na very very soon mtaenda kuona kazi nzuri, kwa sababu ni kijana ambaye aliyeitwa kusaidia watu vipaji. Mimi nafikiri ninaweza zaidi kukiongelea hicho, wale ambao wana ndoto za kufika mbali kupitia vipaji vyao. Yes.
Asante, nakuja kwa swali moja hapa. Swali ambalo lilikuwa linakuja kwako, tunaona sasa hivi uongozi wa QS Muhonda umetangaza mrudi mzuri sana kwenye tasnia. Wewe tayari umepata nafasi, umeshikwa mkono na tayari watu wanakufahamu na tayari sasa kinachotakiwa ni wewe jinsi ya kufikisha ile kile ambacho nacho kuendelea kupiga hatua.
Yes. Yes.
Mimi naamini kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kushikwa mkono ambao wako chini kupitia kampuni ya QS Muhonda.
Yeah.
Cha kwanza ukifikiria watu ambao wako mtaani unawaza uwekezaji, unawaza afanye kitu gani? Watu ambao wanakuangalia ili waweze kupata wafanye nini, anzie wapi? Yaani kwa vijana ambao wapo sasa hivi wakiingia kwenye tasnia.
Okay, kwa kijana ambaye anatamani kuingia kwenye tasnia, kitu cha kwanza, kwanza awe na talent.
No, yani kampuni yeye mheshimiwa.
So,
Yani ainvest kwenye nini?
kwanza kabisa Mheshimiwa QS Muhonda J yuko na vitu vingi vya kuinvest kwa ajili ya watu, sio sanaa peke yake. Kama alivyosema kuna ajira za maofisini, lakini yuko kusaidia watu katika nyanja za wale ambao wameathirika kwa madawa ya kulevya. Kwa hiyo inategemeana na hao watu wao wanataka nini. Lakini kwa upande wa QS, mimi nikiongelea kama mwimbaji ambaye ninaipenda sanaa, natamani azidi kuendeleza huo moyo wake, kwa sababu yuko nao. Hata nikimwambia ni kama tu nitakuwa ninaongea, tayari ako na hiyo roho inawaka ndani yake. Kwa hiyo azidi kusupport watu na sio tu kusupport kama alivyosema, akae kwa utaratibu, aangalie, je, huyu anaweza? Maana unaweza kuna mtu mwingine unamsupport afu baadaye anakuwa anakudisappoint tu. Kwa hiyo ni yeye na uongozi, sisi wote, maana wote ndio sisi, siwezi kusema yeye. Uongozi tukae tuchague, tuone kabisa hiki kitu ni kizuri, hata ukikipeleka sokoni kitaleta faida, isiwe tu faida ya upande mmoja. Yes.
Umeongelea kitu kimoja hapa, simalizia kwako, tuongee sana. Umebadilisha upepo kutoka kwenye Bongo Flava zinakuja kwenye muziki, mimi tasnia huwa tunaangalia
Okay. Okay.
Mm.
Yeah.
obvious tunafanya kazi kwa ajili ya maisha, pesa na nini.
Mhm. Mhm.
Cha kwanza mimi naamini labda ni maslahi, tukiacha imani na nini, unaweza kufanya Bongo Flava na bado ukawa Mkristo fresh tu, au Muislamu nafanya Bongo Flava.
Mhm.
Upepo ulibadilisha, wengi wanatamani kujua kwa nini ulibadilisha upepo, na labda ukipata nafasi ya kuongelea hicho kitu.
Okay, mimi nilibadilisha upepo na siku zote waga ninajibu ni kwa sababu ndani kwangu kulikuwa kuna waka like mtumikie Mungu, sio kwa ajili ya maslahi. Mbona maslahi ya kule ni hata huku tu. Wakati niko nafanya Bongo Flava, QS alikuwa akiniita kwenye vitu vyake, na I mean nilifanya naye kazi, lakini leo ninafanya gospel bado niko naye. Je, unafikiri kuna tofauti yoyote? Hakuna. Swala tu ni burudani, kufikisha elimu kupitia uimbaji wetu ndio ambacho tunakifanya, lakini sio kwa ajili eti huku Bongo Flava huku gospel, kwa hiyo huku kuna hela huku hakuna hela. Hapana, ni roho tu kuwaka. Yeah, bas, that's all.
Hicho tu.
Yeah.
Okay, sawa, labda bado hizi nyimbo zingine zinafanya kazi ambazo za kidunia, watu wanasikiliza wanafanya, labda wao inakukwaza, labda yaani mimi sasa hivi sitaki hizi nyimbo.
Uh-huh. Hainikwazi hata kidogo, ni kumbukumbu nzuri, lakini kwa watu wa makanisa tunasema ushuhuda. Unajua, yes, ni ushuhuda. Ukipigwa nyimbo ukisikia QS unasema wow, alifanya kitu kwenye maisha yangu. Unajua, inabaki kuwa hata mtu mwingine ambaye hamjui akisikia QS akija tena leo. Kwa hiyo ni ina kumbukumbu za vitu vingi, ni ushuhuda na ni kitu kizuri and I'm proud of it.
Okay, sawa.
I'm not even blaming. Yeah.
Okay, sawa. Ulitengeneza connection nzuri sana na wasanii wa Bongo Flava. Ushawahi kuwaza labda mimi nifanye injili alafu nitafute msanii wa Bongo Flava nifanye naye kazi?
Kwani okay.
Yaani aimbe, wewe uimbe vya dunia vya Mungu, yeye aimbe vya dunia. Alafu ngoma iwe moja. Alafu
Haiwezekani. Sasa ataimbaje ikiwa tunafanya naye kazi? Kwa mfano leo hii mimi hapa namwambia MB Dogg tuimbe nyimbo. Umeona hiyo nyimbo siwezi kusema itakuwa ile inama sijui inuka kitoke kiingie, labda itakuwa ni nyimbo like tunamsifia Magufuli ama Tanzania ama tunaongelea like inspiration song, lakini sio ile bwana baby mimi ukinishika nasikia kutetemeka.
okay. Hizo usitaki
Hapana. Yeah, itakuwa kama ya kuelimisha jamii. Naimba naye ni sawa, sio dhambi.
sasa hawezi labda mkatengeneza kama idea tu kwamba wewe unamshawishi aingie mambo ya dini, yeye anakwambia huku kwenye dini labda.
Yeah. Hiyo ni nzuri, nafikiri hiyo ni nzuri. Inaweza ikamsaidia mtu akasikiliza na kuna mmoja atatoka kule atakuja huku. Ni nzuri hiyo, yes.
Okay, sawa. Sawa, waambie basi neno Tanzania, labda kitu gani ambacho wanatamani wasikie na ulikuwa unawaza sana, yani mimi nikikutana kwenye kamera nawaambia kitu fulani wa Tanzania.
Kitu ambacho tunaweza kuambia kwamba tumsupport rais wetu John Pombe Magufuli, lakini pia bila kusahau Mr. QS Muhonda J ambaye anaenda siwezi kusema, sitaki kutangaza like nafanya campaign, lakini ni bosi wangu, ana moyo wa pekee yake sana. Tushirikiane kwa pamoja, tuangalie vitu vizuri, tusiende kwa ushabiki tu eti hivi kule chama sijui nini nini. Tuangalie vile vitu ambavyo vinatendeka vizuri na tuviwekee mkono mpaka siku ambayo tutayamaliza haya mambo.
Okay, sawa.
Yes.
Asante, nashukuru sana. Sogeze mic hapo. Nauliza swali moja. Mheshimiwa, yeah.
Ah, mimi
Mimi naamini ulikutana na changamoto kubwa sana.
yeah.
Nataka kujua kitu kimoja, kitu gani ambacho kilikuwa kinakukasirisha sana unapokuwa unasimamia vijana sasa kwenye muziki wa Bongo Flava? Kilikukasirisha na mpaka sasa ukikiangalia bado kinakuumiza na kinakuumiza sana kitu.
Yeah, mimi nikwambie tu labda kitu kimoja. Nadhani hiyo swali watu washa kuniuliza mara nyingi sana kuhusiana na changamoto. Mimi kwenye dunia hii, kwenye maisha haya tunaoishi chini ya jua, sina changamoto. Kila chochote kinachotokea ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya binadamu, tumeumbiwa binadamu. Haiwezi ikatokea kila kitu kikafanana. Kwa mfano wewe hapo, sijajua kama una mke au hauna mke, sijajua. Lakini naamini kipindi ambacho unaoana na mke wako ni kipindi ambacho uko over 18 years old. Labda uko na miaka 20 na ngapi uko au 30. Na yeye pia mke ambao umekuja kumuoa au mtu yote ambaye umemuoa unakuta naye amekuwa tayari ni mkubwa. Ina maana tangu alivyokuwa anakaa kwao alikuwa na malezi yake mpaka anafika miaka 20 na kitu huko. Na wewe una malezi yako. Wewe umezoea kula wali nyumbani, yeye kazoea kula ugali. Sasa siku mkikutana mnaishi nyumba moja, jiko ni moja, Sasa mtaamua mpike ugali au wali. Ukisema leo mnapika wali, yule anakasirika ambaye anapenda ugali, utasema ni changamoto. Hiyo sio changamoto, ni sehemu ya maisha, inabidi uishi kwamba imetokea iko hivyo, mtakaa mtadiscuss, okay, leo tupike wali basi, kesho tupike ugali, au mchana tupike ugali, usiku tupike wali. Kwa mwisho wa siku mnajikuta mna cope. Kwa hiyo kwa lugha nyingine niseme kwamba kwa vijana wangu mimi sina chochote ambacho niseme ambacho kimenikasirisha au kimenikera au kinaenda tofauti, hapana. Yaani kiukweli by 100%. Ndio maana ukiangalia kwamba hata kama kuna changamoto ambayo watu wanaiona wao kama ni changamoto, mimi kwangu sioni changamoto, lakini kama wao wameiona, huwezi ukanisikia mimi siku moja nikaongea nikasema iko hivi, hapana. Yaani huwa niko normal na niko kawaida na naongea na wote na sina tatizo la aina yoyote.
Sawa, basi wewe ni mkongwe sana mdau.
Yeah.
Swali liko pale pale lakini umebadilisha tu upande. Unatamani kitu gani kifanywe sasa hivi na vijana ambao wako kwenye tasnia? Unatamani wafanye nini ambacho unahisi kitawasababisha pia kufikia hatua kubwa? Muziki unaendelea, maendeleo yanakuwa makubwa, kitu ambacho ukikaa unasema vijana wangewaza kufanya kitu fulani ingekuwa ni faida sana kwao.
Yeah, mi niseme tu kwamba natamani vijana au kila kijana afanye kile kitu ambacho kwake yeye anaona ni halali, ni kitu ambacho kiko sawa, hakiendi nje ya maadili, ni kitu ambacho kimsingi kitamsaidia yeye na kitasaidia jamii ambayo inayomzunguka. Na nikitoa mfano huo au nikisema hivyo, natoa mfano kwamba kwa mfano Kajanito hapa alikuwa anaimba hizi nyimbo za kidunia, tunazungumza za kidunia. Pamoja za kidunia hizo hizo zina vipengele, vina sehemu ambavyo vya kuweza kuelimisha jamii. Kuna watu wenye ndoa zao, wenye familia zao walipaganyika, lakini wakaja wakaelewana kupitia nyimbo hizo hizo. Kwa hiyo maana imeenda kujenga. Lakini pia akaja akahamia kwenye upande wa gospel. Unaona, ni ile kukwepa tu kutumia maneno ambayo makali zaidi ambayo hayatakiwi kusikika labda kwenye jamii fulani au kuna mtoto. Ndio maana hata kuna movie, kuna nyimbo unaambiwa hizi chini ya miaka 18 asisikilize.
Au zianzie usiku.
Kwa hiyo au zianzie usiku. Kwa unajikuta kwamba ameenda kule anafanya. Mwingine nikizungumzia Mzee Yusuf. Unaona alikuwa anaimba nyimbo za taarabu na nini, unaona tukafanya, tukaenda mpaka South Africa, tukafanya videos, tukafanya vitu mbalimbali. Unaona tulitumia hela nyingi tu, karibia milioni 100 kwenye upande wa kazi zake. Lakini tulivyorudi tu hapa Tanzania, Mungu akamgusa kwamba abadilishe dini na aache mziki, sawa, aende kwenye nini? Kwenye dini. Hata ukimuuliza leo hii Mzee Yusuf, usijae kumpigia simu hata kumlaumu, hata mbona umefanya nini, wala nikatekirize, nikata ni vizuri kwa sababu amefika mahara, ameona kwamba akiwa kwenye masuala labda ya kaswida au akiwa kwenye masuala ya mambo ya dini zaidi kuingia, anaona ni njia sahihi. Na zile tulitengeneza album na nini zote zikabidi ziwekwe chini, wala sikuweza kulalamika kwa sababu ni sehemu ya maisha, ni kitu cha kawaida. Amefanya kitu ambacho kwake anaona ni sahihi. Kwa hiyo niseme kwamba kwa vijana wote, kwa Watanzania wote ambaye anaona ni sahihi, madamu asiende kinyume na taratibu za nchi, asiende kinyume na maadili, kwangu mimi naona ni sawa, namshauri afanye, ila cha msingi anatakiwa mtu awe mwadilifu. Lakini cha kwanza ni kazi, mtu afanye kazi, awe na kazi. Akiwa na kazi atafanya kwa uadilifu, awe na nidhamu. Chochote kikifanya ukiwa na nidhamu kinasogea, kinakwenda. Yaani kinasogea na kinakwenda. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba wazidi kusimamia kitu ambacho, ndio maana kuna hivi vitu amezungumza hata dada yangu hapa Natasha, previously Kajanito. Kwamba kuna vitu ambavyo unaangalia, kuna ule uchambuzi amezungumza hapa, uchambuzi wa kwamba unaangalia kwamba hawa vijana labda wewe umebase kwenye kitu, au wewe ni nyimbo labda, okay, unaimba nyimbo za namna gani? Wewe ni injili, no, wewe ni bongo flavor, wewe una rap. Unaona? Kwa hiyo huwezi kumchukua mtu wa rap kumleta kwenye bongo flavor za kawaida, nyimbo za taratibu. Unaona? Tukizungumzia hata upande wetu alikuwa mfano tunamzungumzia MB Dogg. MB Dogg yuko hapa, yeye anaimba nyimbo za taratibu. Lakini hapo hapo unamkuta kwamba kuna Nay wa Mitego, yeye anaimba nyimbo za rap, nyimbo ngumu. Huwezi kusema wewe Nay sasa ingia kwenye nyimbo za taratibu. No, unaangalia kitu ambacho passion alionana, kitu ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo hata Obama tukizungumzia yuko kwenye movie. Unaona? Kwa hiyo huwezi kusema kumlazimisha aanze kuimba. Kwa hiyo afanye kile kitu ambacho anakikosa, ila afanye kwa uadilifu. Unaona, afanye kwa kujituma, afanye kwa nidhamu.
Autumie muda effectively. Muda ni muhimu sana, na pia jambo lako ni zuri kufuatilia wewe mwenyewe jambo lako kwamba hili ni jambo langu, hata kama kuna management hapo ipo inakumanage, lakini wewe pia unatakiwa uangalie jambo lako kwamba linakwenda, linasogea. Unaona eh? Kwa hiyo uwe back to back kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo ukifanya vile, hata yule mtu anayekusupport unampa moyo kwamba anajua kumbe hata nikiweka sio kwa nia ya kurudi, naweka itakuwa imemsaidia. Mimi nikifanya kitu ikimsaidia mtu, kwangu mimi nafarijika zaidi. Siangalii kwenye kurudi. Siangalii kwenye kurudi kabisa. Ndio maana unakuta hata katikati hapa kulikuwa na zile nizungumzie mfano Q Chief ambaye yupo na yupo anaendelea na kazi anafanya, na ni mtu ambaye nawasiliana hata hivi leo hivi karibuni nawasiliana naye, nampa support hapa na hapa kwa kazi ambazo anazifanya. Lakini ukiangalia ni kwamba bado ni hatua hizo hizo, mtu ametoka hapa amesogea hapa, labda anamia nyimbo fulani, sasa amebadilika amekuwa hivi. Kwa hiyo
J Entertainment. Yeah.
Ya, sawa, tumeongea vitu vingi sana. Wewe wape tu kionjo tu.
Au tuimbie wana nyimbo yao hawa.
Ah, okay.
Watukumbushe kipindi hicho.
Eh?
haya.
Naambia.
Hawa wawili wanimaliza.
Hawa wawili walimaliza haya.
Jamani, mimi nimeokoka nyinyi.
Kaokoka DJ.
Hasa nani ananimaliza huyu?
Ya mwisho tu.
Eh?
Ya mwisho.
Eh?
Ya mwisho.
Awanzishe kidogo kaja.
Yote tu. Yote tu.
Kidogo, sio mbaya.
Ai.
Ya, okay, sawa. Twende my brother, funguo.
Huyu anaanza.
Wanima, wanima, unanimaliza, unanimaliza. Samani hiyo.
Uliposema unanipenda kwa dhati, nikahisi unanitania. Hofu nyingi, wasiwasi wa kuumia wangu mtima, nikawa sina raha. Woma ya mapenzi kanija, mara tu nikakuzoea.
Yeah.
Penzi ulonipatia wanashindwa kuvumilia, hadharani na kukumbatia, wajua nimekuzoea.
Oh yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh yeah, yeah.
Penzi ulonipatia wanashindwa kuvumilia, hadharani mama we.
Oh yeah, yeah.
Nimezunguka kote bara sijamwona kama we, mwenye sura nzuri, shepu, tabia njema kama we, ni wewe tu mami.
Unanimaliza, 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 unanimaliza.
Oh, ani, ni wewe tu mami. Oh, ani, yeah. Yo, yo, genius himself, yeah.
Okay, sawa. Sawa, nahisi tumeongea vitu vingi sana.
Ndio.
Ya, nitaka nizungumze kidogo.
Yeah?
Yeah.
Usiimbishe Bongo Flava wewe.
Samahani, director, samahani, nimekuomba, very important. Wapiga kura wako pale wanataka kuondoka na wale vichwa vimepasuka, huyu anajua kina Bambo kina nani wanataka kuondoka, wanataka
Dakika 5 tu nainuka hapa. Dakika 5 hesabu.
dakika 5.
Dakika 5 hesabu.
Dakika 5 unajua ni kipindi kabisa.
Dakika 5 kaka. Basi tatu.
Tano nyingi nasubiri.
Basi mbili Rado.
Haya, hesabu hapo. Haya, mbele.
Wewe bado unatakiwa uondoke hapa. Nataka uongee na yule dada yule.
Eh?
Wewe uondoke hapa. Wewe unaondoka lini?
Haya, sawa, twende mheshimiwa, maliza watu. Tutamaliza na Rado tu ndugu yangu huyu.
Yeah. Nashukuru kwamba kuna maswali tofauti tofauti yameweza kuulizwa, lakini naomba nizungumze kwa upande wangu pia. Kuna kitu ambacho nimejaribu kukiona kwenye tasnia hii. Unajua wanasemaga kwamba elimu haina mwisho, na ni kwamba kadri siku unazidi kwenda ndivyo ambavyo unaweza kuona hiki kiko hivi kiko hivi. Wakati tunaingia kwenye tasnia ya muziki, na kimsingi zaidi tulikuwa tunajaribu kuamini kabisa kwamba basi hao wasanii basi kwa kile ambacho wanachokiimba, kile ambacho wanachokifanya wataweza kukipata, wataweza kunufaika kupitia labda matamasha ambayo watakuwa wanayafanya. Na tulijaribu kufanya matamasha tofauti tofauti, lakini matamasha pia na yenyewe yana changamoto zake kwa upande wa wahusika wenyewe ambao wasanii, unakuta kwamba mtu angetegemea kwenye matamasha angeweza kufanikiwa, lakini baadaye kadri siku zinazidi kwenda tukaja kuangalia kwamba inawezekana vipi wengine wakawa wanafanikiwa au wanakwenda vizuri zaidi na anafanya kitu kizuri, au unakuta kwamba amefanya kitu cha kawaida lakini labda msanii mwingine amefanya kitu ni kizuri zaidi, lakini unajikuta kwamba kwa nini yule unakuta kwamba labda anakwenda zaidi kuliko mwingine. Tukagundua kuna njia nyingi zipo ambazo kwa mfano kupata Mapato kupitia labda YouTube, kupitia accounts tofauti tofauti, si kuna wanaita Boomless, wanaita nini, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo kimsingi msanii kama msanii anaweza kunufaika kupitia kwenye, anaweza kaa nyumbani tu afanye tamasha lolote. Kwa kama yuko nyumbani afanye tamasha lakini anafanya kitu kizuri, akipost tu akipeleka au kwenye account yake, watu wana subscribe, mwisho wa siku wanafanya nini? Wanapata chochote cha kuweza kujikimu na kufanya nyimbo nyingine na nyingine. Sasa ile ilikuwa kama ni elimu mpya ambayo imeingia Tanzania. Na Tanzania sio kama wote wanafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna wasanii wengi wanaendelea na maana tayari walianza kupata zile taarifa na ile habari, na tuzungumzie kwamba labda walianza pia kujifunza na kujua kinachoendelea. Kwa hiyo hata wasanii wangu pia nijaribu pia kuambia hicho kitu. Kuna siku pia tulifanya kikao fulani nikawaeleza, jamani, hebu ingieni kujifunza kwenye hili jambo. Unaona kwamba hebu angalieni, unakumbuka Mede? Nikamwambia hebu angalieni kwamba kwenye hili jambo kwamba wenzenu wanafanyaje? Sawa, wanapataje hela kupitia YouTube, kupitia accounts tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana hata akifanya kazi nzuri sije ikapotea tu moja kwa moja, lakini mwisho wa siku ikiingia kwenye account mtu ana gain kupitia kwenye zile account.
Hata ukiretire familia yako
Hata okay, exactly, yeah. Sasa kile kitu kinahitaji muda. Naona sio kitu ambacho from nowhere mtu kwenye kuangalia kwenye maana kwenye kompyuta lazima ufuatilie uangalie inakwendaje, kuna kujiregister, lakini vile vile kuna kufuatilia uone hela zako zinaingiaje. Je, watu wakisubscribe unapataje hela? Naona sio ni kitu sio cha siku moja.
elimu hiyo ni elimu.
Ni elimu ambayo unahitaji muda fulani, ndio muda ambao ni wakati kati mimi naendelea kuangalia kwamba wanafanyaje au tunafanyaje au tutaanzaje au tutaendeleaje, basi wao pia waendelee kusoma kwenye hilo jambo, waangalie kwamba wanaweza kunufaika vipi. Then baada ya hapo tukajua sasa tunaingia full kwa.